Jamani, uchawi upo. Watu wangu, I don't believe in uchawi, but you know, this kind of things, yani huwa zinafanya sometimes nione kama uchawi upo. Hawa wasichana wawili ni wa kutoka pale Kitengela and walichukua pesa ya mzee mwingine hapo. Kuchukua pesa, huu mzee akatafuta hao watu wanaitwa witch doctor, alafu hao wasichana wakatumiwa nyuki. We watu wangu, sijui kama umekuwa kwa hiyo live TikTok uone venye hao wasichana guy, yani wanajaribu kuomba msamaha wasamehewe, na wanasema kuwa watarudisha hizo pesa zote, but unaona venye sasa hizo nyuki zimewataka. Imagine, unaona huu msichana mmoja, si mnaona hapa nyuki hii side yote ni kama sinajua cause haziendi hii side ingine, ziko tu side moja. Alafu naye huu msichana mwingine ziko kwa mkono, alafu na huku nyuma. We jamani, nakwambianga siku za mwizi ni ngapi? Ni 40. We ukibahatika unapata ya 41 na wewe unakufa. Imagine siku hizi na vyenye mambo imekuwa magumu, alafu watu kama hao wanaenda kuchukua vitu za watu. By the way, ndio mnasikianga tukiambiwa usione tu watu tu hivi hivi ukafikiria kufanyia mtu kitu mbaya na hujui yeye ni nani. Usichukue kitu ya mtu ukifikiria hakuna mtu anakuona, ama ukifikiria tu utaichukua tu uende ukajifaidi nayo tu hivi bure. Watu wangu, hata siku hizi hata kutukana mtu, unaweza tukana mtu upate mdomo yako imegeuka iko hapa. Sijui kama mwaiona watu wenye mdomo iko hapa. Kama kitu kama hii ina happen, nyuki zinatoka tu mahali, zinatoka zinakuja zina, you know, niambia kutoka hawa wasichana wa concentrate hivyo, hizi nyuki zilikuwa zimewasumbua aje? Imagine hizi nyuki zinakuja one by one, one by one zinakuja hapa. Unajua hata sometimes nyuki zikikuja kwa nyumba ya mtu tunakuanga like, oh no, this is it, you know, sometimes it's a bad, bad, bad thing. Ni kitu si poa. So angalia hawa wasichana, hizi nyuki zimekuja tu mpaka sasa zimejaa side moja hivi. Na unaona hizo nyuki vyenye ziko mingi kai. We. Na wanatembea kila mahali. Unajua mi niwaiona wanaume wamekulishwa nyuki, but mi sijawahi ona wanawake, hata sijawahi ona mwanamke hata mmoja. Unajua wanaume ndio sana sana wanajulikananga na wizi. Please forgive me for that, but si mnajua tu wanaume wengi ndio sana sana wanapenda kuchukua vitu za watu ama kuibia watu. Like venye unaonanga hata maybe ukiwa Nairobi, watu wenye wanaimbaga simu sana ni nani? Ni wanaume. So just look at this, hawa ni wanawake. Uniambie hiyo aibu yote kwa familia yao. Acheni niwaambie watu wangu, unaona siku hizi kuchukua kitu ya mtu, wizi umekuwa mwingi sana. Yani Kenya hata siku hizi naonanga hakuna kuhurumiana, cause yani like sasa kuna ile time ya maandamano, mi nilikuwa naona watu wana break tu kwa duka ya mtu na hata hawajui huo ni nani, hawajui huo mtu, yani background yake, hakuna kitu wanajua, but wanaenda wanafuja duka wanamwimbia. Kuimbia watu simu, yani simu siku hizi mtu kai mpaka sometimes unashindwa utaenda aje, cause anytime any moment unaweza imbiwa simu yako. Hata kutembea Nairobi like ukiwa na simu sometimes hata mtu anaogopanga. Hata ukipigiwa ukiwa Nairobi, upigiwe simu hivi, especially tao ndani, upigiwe simu hivi, sometimes unatafutanga mahali utaenda kuongea kama umejificha, ukiangalia hivi kama kuna mtu. We, siku hizi ni kubaya. Acheni tusichukue vitu za watu, watu wangu. We, mimi ile kitu nimeona na hao wasichana, yani sitawahi tamani kuchukua kitu ya mtu hata. Cause imagine, yani unatembea kwa kila mahali watu wanakuona, Kitengela mzima watu wanakuangalia, wanajua wewe huyu ni mwizi, huyu ni mwizi. Na ujui sasa hizo nyuki zitatoka saa ngapi, ama utalala ukiwa na huyo nyuki. Alafu najua nasikianga Hizi nyuki ati ndio zikutoke, huyo mganga sasa mwenye alituma hizo nyuki kuna vitu atakuitisa wewe pia. Wewe sasa hata kama huamini mganga, sasa hiyo time itabidi wewe umwamini ndio akutolea hizo nyuki. Utarudisha vitu zenye ulikuwa umeimbia watu, na tena kuna vitu zenye mganga atakuitisha. Unaona? So unalipa times 2 na unaaibika. So guys, let me tell you, acheni niwaambie, acheni tukue, mtu atosheke tu na chenye ako nacho. Acha kukimbilia vitu za watu. Yani unaona hao watu maybe wako na mali na and they are struggling na vitu zenye wako nazo. Vitu zingine za mtu hata unaweza chukua ujiletee laana kwa hii dunia, usiwahi pata kitu. So acheni niwaambie, let me tell you this, toshekeni tu, mtu atosheke tu na chenye ako nacho. I know sometimes vitu za watu zinakuanga tamu, kitu yenye hujachokea yani inakuanga, yeah, ukiangalia tu hivi unaona ai, hii kitu inaweza kuwa poa. Hata pesa za kupewa sometimes nasemanga ni poa kupewa, but just think twice. Hata ukipewa kitu yani think twice, cause hata ukipewa hiyo kupewa sometimes inakujanga na gharama. So be happy for what you are making. Tosheka na chenye uko nacho. Vitu za watu achana nazo. Hata unaweza ibia mtu 50 bob na ikukuja ikuletee kitu kama hii, kisanga kama hii, imagine. We. Anyway guys, we. Mambo ni mengi Kenya, wakati ni mchache. I don't believe in waganga, but sasa hizi vitu zinafanya nikuwe like, hey, we. Kweli iko.